Yanga ipo quality, sisi tunategemea quality uwanjani, sio mambo mengine ya ujanja ujanja. Sasa hawa madunduka hawa, mbona inakuwa vipi akitaka profile tu anamtandika mtu sita na ukataka kutoka moja moja anasuasua. Umeelewa vizuri? Maana yake ni nini? Hawa vinyenkela vimefanyaje? Vimeshopungua pale, vimeshopungua pale. Unaona bana? Kwa maana hiyo yote kwa yote, sisi tumejipanga ndugu yangu mwandishi, tuko vizuri. Na wewe mwana Yanga anayetaka kuogopa kwa kuangalia mpira nyumbani, huyo anasema sio Yanga. Yaani tuache unafiki kabisa yani. Ukiangalia mpira nyumbani, mpira huu ambao waliolipa GSM, kalipa mabosi, tumesikia mpaka benki. Yaani uangalie mpira nyumbani, wamekulipia yani wewe bado uangalie mpira nyumbani kwenye TV. Ukisema eti una pressure, wewe sio Yanga. Unaona Yanga nafiki. Na huyo mtu namna hiyo jamani, akiuliza matokeo mimine ni kofi. Yaani akisifia mchezaji hata kijiweni mimina kofi kwa sababu hana. Unaona bana? Kwa sababu ana mambo ya ovyo ovyo. Unaona? Twende uwanjani. Timu imelipa pesa ili mashabiki tukajae uwanjani. Wewe mara unatoa sababu, mara mimi nitakuwa mwezi wa Ramadhani, mara mimi haya ukienda bandani mwezi wa Ramadhani. Sio mwezi wa Ramadhani. Unapoenda kuangalia bandani sio mwezi wa Ramadhani. Haya, wewe kinachokufanya ukisema unataka kufuturu nyumbani, maana hata siku moja wewe kufuturu uko hujawahi kufuturu nje. Yaani hata siku moja ile Ramadhani inaisha, wewe hujawahi kufuturu, hujawahi kufuturu nje. Unapotoka kazini ukichelewa unafuturu wapi? So uko nje. Sasa wewe hii unasema muda huo bwana ukienda mapema kule, ukienda mapema haya. Mapema hiyo unaweka huko kijiweni na ukapanda gari ukasema mimi mapema hii bora niende kule nikaangalie sherehe, nikaangalie burudani, nikaangalie mpira, mpaka nimesema ndugu ya TV pale tukazungumziwa, tukarudishiwa ile taburere ra. Unaona bwana, ukaangalia ule mpira kipindi unamfunga Dunduka tano. Sio raha hiyo. Sasa wewe unataka ukaangalia, yani sababu nyingi unakuta shabiki unamwambia bora tuende mpirani, sababu nyingi hazina maana. Hapo anakuambia mimi naipenda kweli Yanga. Wewe uipende, wewe nafiki ndo wa kwanza kuifelisha Yanga. Unaona bana? Huyo ndo wa kwanza kuifelisha Yanga.
Sawa.
Twendeni uwanjani tukaangalie burudani bwana.
Sawa mzee Kilinge, nimekusikia sana, maneno mengi, vitendo vitakuwa sahihi. Nataka tumalizane hapa ili nijue hadi unaweka ni ipi sasa, ili tukutane Jumatatu tena hapa ili
Mimi nisipomfunga Mamelodi hapa, akipata sare tu. Sio, yani akipata sare Mamelodi. Akipata sare Mamelodi, ndoo za mavi 20 mtu aje nazo pale pale kwa Mkapa. Nipigieni simu, nizikute nje pale, nile mavi, nikoge mpaka ninarudi nyumbani. Yaani kama akipata sare Mamelodi, ndoo 20 pale, namba yangu ya simu nilitoa. Ndo pale namba yangu ya simu nilitoa, labda nitoe tena. Kama atapata sare huyu Mamelodi pale, mimi nikakosa kumfunga pale, watu waje ndoo za mavi pale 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 nani pale pale Taifa, nile mavi nikoge nirudi nyumbani. Namba yangu ya simu ile yani sio nipige pige ovyo, naitoa hii. Unaona bana, kwa sababu siogopi chochote, si yani mimi niko vizuri, niko gwede kama kalikiti. Yani niko gwede, yani kama kalikiti. Yani kwanza hapa leo nitaja gwede, na maana hapa simalizie wafungaji wanaenda kufunga ujue. Nitasema siri. Namba yangu simu 0 7 4 9 5 1 0 0 1 5. Asiosikia hapo atarudishia tena.
rudia tena ingawa upate vizuri.
Unaona? Wewe hapo bado hujasikia tu, ndugu mwandishi.
Bado rudia tena upate vizuri.
0 7 4 9 51 0 0 15. Hiyo ndo namba yangu mimi ya afisa habari ya tawi la Machinjioni. Sasa mtu akiona kapata sare, huyu akipata sare Mamelodi wao akipata sare, anipigie simu anaulize mzee Kilinge uko wapi? Mimi bwana niko Taifa, njoo hapa ukoge ndoo za mavi. So apige simu, oh, tubishane. Sitaki kubishana. Unaona bana? Piga simu uniulize mzee Kilinge sare hii uko wapi? Mimi bwana niko mlango wa huku, natokea mlango wa huku, ndoo za mavi nizikute. Usinimwagie maji, nizikute ndoo za mavi. Mimi nimeweka ahadi ndoo za mavi, sio maji wala sio mkojo. Umeelewa bwana? Yanga pale kama hajafunga.